Nakuja kuzungumzia sasa saumu ya Shaaban. Tayib, tunatazama hadithi kutoka kwa Aisha, mama Aisha radhiyallahu anha, asema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yasumu hatta naqula la yuftiru, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa anafunga mpaka tunasema ya kwamba hatofanya nini, hatofuturu, bi maana hatoacha kufanya nini, hatoacha kufunga. Kisha kaendelea akasema ya kwamba wayuftiru hatta naqula la yasumu, na anakula mpaka ambapo tunasema ya kwamba hatofanya nini, hatofunga. Fama raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama istakmala siyama shahrin illa Ramadana, sikumshuhudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akikamilisha swaumu ya mwezi wowote ule isipokuwa swaumu ya nini? Ya Ramadhan. Wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban, na wala sikumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akifunga swaumu, akifunga sana kinyume na mwezi wa Ramadhani kama mwezi wa Shaaban. Bimaana mwezi wa Ramadhani alikuwa anafunga wote, alafu kinyume na mwezi wa Ramadhani, miezi yote ambayo inayobaki, mwezi ambao Mtume alikuwa anafunga sana ni mwezi wa Shaaban. Alhadithu rawahu al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim rahimahumullah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi kutoka kwa Abu Salama ya kwamba Aisha radhiyallahu anha alimuhadithia akasema ya kwamba lam yakuni nabiyu sallallahu alayhi wasallam asumu shahran akthara min Sha'ban, ya kwamba Mtume alikuwa hafungi mwezi wowote ule, alikuwa hafungi sana kama mwezi wa Sha'ban, zaidi ya mwezi wa Sha'ban. Bi maana ndani ya mwezi wa Sha'ban ni mwezi ambao Mtume alikuwa anafunga sana. Fa innahu kana yasumu Sha'bana kullahu. Hapa sasa anasema kwamba Mtume alikuwa anafunga Shaabani yote. Nasikia kauli ya mama yetu Aisha, Mtume alikuwa anafunga Shaabani yote. Lakini kuna hadithi yenye itakuja kufasiri hili neno. Sawa, mtu usielewe kama Mtume alikuwa anafunga Shaabani yote yote tarehe 1 mpaka tarehe 30, la. Sawa? Anasema kwamba Mtume alikuwa anafunga mwezi wote, kwa kuashiria kwamba Mtume alikuwa anafunga siku nyingi, alikuwa anafunga siku nyingi ndani ya mwezi wa Shaaban. Lakini Mtume akawa anasema ya kwamba, akawa anasema khudhu min al-amali ma tutiqun, fanyeni katika matendo yale ambayo mnayofanya mnayoweza. Maana katika hii kitendo changu mimi Mtume cha kufunga siku nyingi ndani ya Shaabani, sawa, ufanye sawa na nini? Na uwezo wako. Ufanye sawa na nini? Na uwezo wako, sababu watu wanatofautiana. Kuna mtu labda yuko na afya yake ni mbovu mbovu kidogo, akisema eti afunge siku nyingi Mshaabani, Ramadhani inaweza kamuoea nzito. Kwa hiyo afunge siku ambazo anazoziweza kiasi ambacho Ramadhani asiji kuishindwa kwa sababu ya saumu ya Shaabani. Bi maana usiju kaipoteza saumu ya faradhi kwa sababu ya saumu ya sunna. Kwa hiyo fanya sawa na uwezo wako. Ukiona kwamba bana mimi naweza nikafunga hata 25 ndani ya Shaabani na Ramadhani na yenyewe nikapiga bila matatizo, fanya. Watu wako tofauti. Kwa hiyo sasa usifungi sana ndani ya Shaabani alafu kwenye Ramadhani uanze kutepeta tepeta, saumu ya Ramadhani ikushindi. Bi maana utakuwa umejihimiza sana na sunna ukaipoteza faradhi, na hiyo halijuzu katika sheria. Kwa hiyo katika ile sunna funga kiasi ambacho unachokiweza, sawa na kila mtu si anajijua, sawa na uwezo wako, alafu ujipe muda wa kupumzika hapa katikati, ujikonsantre ili ufunge Ramadhani vizuri. Sasa ndugu zangu, tuje sasa katika hadithi ambayo itakuja Kufasiri ile hadithi ya mama yetu Aisha au yale maneno ya mama yetu Aisha anasema kwamba Mtume alikuwa anafunga Shaabani yote. Kuna riwaya nyingine dalili kauli ya mama yetu Aisha, kauli yake huyo huyo radhiyallahu anha, katika hadithi ambayo rawahu al-Imam al-Bukhari hadithi 1970 na kwa al-Imam Muslim hadithi 1156. Mama Aisha anasema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu Shaabana kullahu, Mtume alikuwa anafunga Shaabani yote. Yasumu Shaabana illa qalila, hakuishia katika hayo maneno yake, alikuwa anasema yasumu Shaabana illa qalila, anafunga Shaabani isipokuwa kidogo. Unaona haya maneno ya pili ya Ummul Mu'minina Aisha yanakuja kufasiri lile neno lake la kwanza ya kwamba Mtume alikuwa anafunga Shaabani yote, alikuwa anafunga Shaabani ila kidogo. Yani maana Mtume alikuwa anafunga siku nyingi kiasi ambacho yani ni kama vile yote, yani alikuwa anafunga siku nyingi, anaacha siku mbili au tatu kabla ya Ramadhani kuingia. Ni maana alikuwa anafunga siku nyingi. Ndio Mama Aisha anasema kwamba Mtume alikuwa anafunga Shaabani yote, anafunga Shaabani isipokuwa kidogo, bi maana anaacha siku ndogo kabla ya Ramadhani kufanya nini? Kuingia. Ima anaacha siku mbili au anaacha siku ngapi au anaacha siku tatu, hakadha, kabla Ramadhani haijafanya nini? Haijaingia. Na hapo ukirejea katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba la taqaddamu ramadhana bisiyami yawmin au yawmain, msiitangulizi Ramadhani kwa saumu ya siku moja au siku ngapi au siku mbili. Mtume amekataza. Mtume amefanya nini? Amekataza kuitanguliza Ramadhani kwa saumu ya siku moja au siku ngapi au siku mbili. Lakini Mtume akasema illa rajulun kana yasumu sauman falyasumhu, isipokuwa mtu ambaye mwenye alikuwa na kawaida yuko na saumu ambayo anaifungaga basi aifunge. Mtu ambaye mwenye alikuwa yuko na kawaida ya saumu anaifungaga aifunge, ruhusa ameruhusiwa. Lakini saumu ya Shaabani usije ukaugonganisha na saumu ya nini, ya Ramadhani. Lakini isipokuwa saumu ambayo ni ya ada, ni kawaida yako unaifungaga. Tuseme kwa mfano mtu unafungaga siku ya Ijumaa tatu na Alhamisi. Sasa Alhamisi imeanguka tarehe 29 Shaabani, na ni kawaida yako unafungaga, ni kawaida yako unafungaga. Sawa, isiwi ni labda zile imani za Mshaabani ndio umeanza kuifunga. Yaani ni kawaida yako unafanyaga ni unaifungaga, sheria inakuruhusu kwa sababu Mtume ameshalizungumza hilo. Akasema ya kwamba mtu asitangulizi Ramadhani kwa saumu ya siku moja au siku ngapi au siku mbili, illa rajulun kana yasumu sauman falyasumhu, isipokuwa mtu ambaye mwenye alikuwa na kawaida yuko na saumu yenye anafungaga basi aifunge, hamna shida. Kinyume na hapo, kama hauna saumu yenye kawaida yako unaifungaga usifungi. Usifungi kabisa, usifungi. Lakini kama uko na ada labda kufunga lundi na jeudi, au kama unafungaga saumu ya Nabiullahi Daud, unafunga leo unakula kesho, hiyo ni saumu ya Nabiullahi Daud, nayo pia ni katika sunna mtu kuifunga. Sasa lakini sio kila mtu anaiweza hivi. Unafunga leo kesho unakula, unafunga leo kesho unakula, unafunga leo kesho unakula. Hiyo saumu kwa mtu ambaye yuko na kawaida anaifungaga hiyo saumu. Sasa ile siku yake ya kula ikaangukia 28, ya kufunga ikaangukia 29, afunge, anaruhusiwa kwa sababu ni saumu ambayo ni ada, anakutaniwa anaifungaga. Sisi tunaelewana vizuri hakadha. Sasa tunakuja katika masala nyingine muhimu sana ambayo ni masala ambayo inakuja kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema idha ntasafa sha'banu fala tasumu. Shaabani ikifika katikati, ikigawanyika mara mbili, bi maana ikifika tarehe 15, fala tasumu, msifungi. Shaabani ikifika tarehe 15 msifanye nini? Msifunge. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa kuna mtu ambaye ikifika Ramadhani na ni Shaabani katikati anafanya jiharamishia kufunga moja kwa moja. Ya, unakwenda nani hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja makusudio yake Shaabani ikigawanyika mara mbili, ikifika katikati msifungi kwa wale ambao walikuwa hawajaanza kufunga, bi maana ibtidaan. Sisi tunaelewana vizuri, ibtidaan bi maana zile 15 za mwanzo zimepita, ulikuwa haujaanza kufanya nini? Ulikuwa haujaanza kufunga mpaka Shaabani inafika katikati, ulikuwa haujaanza kufunga. Ndio hiyo hadithi inakulenga wewe ya kwamba Shaabani ikigawanyika mara tatu, mara pili, ikifika katikati, kama ulikuwa haujaanza kufunga, fala tasum, usifungi. Sawa? Shaabani imefika katikati tarehe 15, mlikuwa hamjaanza kufunga, msifanye nini? Msifungi, Mtume amekataza. Lakini kwa yule ambaye mwenye alikuwa ameshaanza, yani maana kwenye ile 15 la mwanzo alikuwa ameshaanza kufunga, inajuzu yeye kuendelea hata baada ya 10 na ngapi? Ya 15. Dalili zipo wazi. Dalili ya kwanza ya kuonesha ya kwamba inajuzu mtu kufunga baada ya tarehe 15 ndani ya mwezi wa Shaabani, mama yetu Aisha anasemaje? Kana nabii sallallahu alayhi wasallam yasumu Shaabana kullahu, yasumu Shaabana illa qalila. Mtume alikuwa anafunga Shaabani yote, anafunga Shaabani isipokuwa kidogo. Dalili tosha ya kwamba kidogo ni nusu. La, bimaana alikuwa anafunga zaidi ya 15 kisha anaacha siku ndogo. Sawa? Dalili tosha ya kwamba inajuzu kwa mtu ambaye mwenye alikuwa ameanza kufunga kuanzia mwanzo, inajuzu aendelee hata baada ya nusu, anaruhusiwa kufunga. Lakini mwenye alikuwa hajaanza, nusu imefika, ulikuwa haujaanza, umekatazwa na sheria. Mtume amelikataza. Nadhani tunaelewana vizuri. Hii ni nani hii ambayo watu wengi, kuna wale ambao wenye hata mijini kwetu tufikishiane nani ujumbe huu, kwa sababu ukitazama watu wengi mjini, mtu anafunga eti mimi nataka nifunge siku 15 za mwanzo, au nasikia siku zinataka kuisha. Subhanallah. Ramadhani ya mwaka jana kuna mtu tulikuwa tunazungumza naye, ananiambia tulikuwa tumefika kama ni tarehe, sikumbuki kama amefika tarehe ngapi, lakini nakumbuka tulikuwa tunakaribia kufika tarehe 15 ya Shaabani. Akaanza kuniambia eti siku zinaisha bwana, siku za saumu zinaisha. Nikamwambia siku gani zinaisha? Eti si saumu ya Shaabani, siku 15 zinataka kuenea. Nikamwambia nani alikwambia kama saumu ya Shaabani tarehe 15 inaisha? Mwenye hana fursa ya kufunga tarehe 15 ikienea ni ule mwenye alikuwa hajaanza kufanya nini? Kufunga, huyu ndo anakatazwa. Lakini mwenye alikuwa ashaanza kufunga hata tarehe 15 ikienea anaruhusiwa kufanya nini? Kuendelea, wala hamna shida. Na ndo Mtume alikuwa anafunga nyingi, alikuwa anafunga zaidi ya 15. Kwenye Shaabani alikuwa anaacha siku ndogo, alikuwa anafunga siku nyingi sana, anaacha siku ndogo. Bi maana wewe ukitaka unaweza kupiga zako hata 25 saumu kuanzia tarehe 1 mpaka 25, tarehe 1 mpaka 26, tarehe 1 mpaka 27 ndani ya mwezi wa Shaabani. Na pako wenye wanazifungaga. Pako wenye wanazifungaga, Allah walipe kila la khair. Wanatafuta ridha, wanatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuja katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ya kwamba peponi kuna mlango ambao yuqalu lahu Rayyan, mlango ambao unaitwa mlango wa Rayyan, babu Rayyan. Huyu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba huyu ni mlango ambao hawatoingia peponi kupitia huyo mlango isipokuwa aswaimuna, watu ambao walikuwa wanafunga, wanajihimiza na ibada ya swaumu. Sio swaumu ya Ramadhani tu ya faradhi, watu ambao walikuwa wanafunga swaumu za faradhi na wanajihimiza na swaumu za nini? Za sunna. Bi maana watu ambao wenye ibada ya swaumu walikuwa wanajihimiza nayo sana, hao watu wataingia peponi kupitia babu Ar-Rayyan. Hii ni takrima ambayo wanapewa na nani? Na Allah. Allah anawakirimu kwa kile kitendo chao ambacho walikuwa wanafanya nini? Wanakifanya. Paka wengine watakuwa wanasikia sikia uroho uroho, naye mtume usifungi. Sawa? Wataingia katika ule mlango. Mtume anasema ya kwamba wakimaliza kuingia wale ambao ni aswaimuna, wenye ambao walikuwa wanafunga duniani, ule mlango utafuna fanya nini? Utafuna fungwa. Hakuna ambaye ataingia mle zaidi ya watu ambao ni walikuwa wanajihimiza na ibada ya nini? Ibada ya swaumu. Tayib. Lakini ni ibada ya swaumu ambayo imeambatana na ibada zingine muhimu. Sio unafunga fo wagi unaswali. Swaumu yako la haikubaliki. Sasa wewe sala yako ndo ufunguo wa kuhesabiwa matendo yako yote. Swala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anasema ya kuwa jambo la kwanza, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, jambo la kwanza ambalo mtu ataanza kuhesabiwa siku ya kiyama ni swala. Swala ikiwa sawa, basi matendo yake mengine yatakubalika mazuri aliyoyafanya. Na sala kama haiko sawa, matendo yake mazuri ambayo aliyafanya mengine hayatokubalika. Maana sala ndio inabeba matendo mema ambayo yote unayafanya, sala ndio inayabeba. Sasa ndugu zangu, nadhani kuhusu masala ya kufunga Shaabani nadhani tumemaliza. Tumemaliza na kuhusu ya zile nani ambazo tulizitoa kuhusu ile hadithi ya Mtume Shaabani kigawanyika mara mbili msifungi. Sawa, zipo hadithi ambazo zinaifasiri hii hadithi zenzake, na pia vile vile na maulama, zipo akwali nyingi za ahlul ilm ambao wanalizungumzia hili swala ya kwamba makusudio ni yule ambaye mwenyewe alikuwa hajaanza kufanya nini, alikuwa hajaanza kufunga katika nusu ya kwanza. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Naam, tutaishia hapa darasa la leo, alafu tutaendelea wiki ijayo. Na masala ya saumu ndugu zangu ni marefu. Masala ya saumu ni marefu, lakini tutajitahidi kwenye hizi wiki tatu ambazo zinabaki kama ni nne kabla ya Ramadhani, tutajitahidi tuchukue masaili mengi ili watu waingie ndani ya Ramadhani masha Allah wamesha nani, kwa sababu huku mwisho mwisho kuna masaili ya zakatul fitri na kadhalika. Labda masala ya zakatul fitri kwenye hiyo hiyo Ramadhani mtakuwa labda mnakumbushwa na maimamu zenu na mashehe zenu, hamna shida, kwa sababu mimi Ramadhani ikiingia darasa litasimama na rejea baada ya nini, ya Ramadhani. Na baada ya Ramadhani hatutoendelea na darasa za saumu. Tunarejea kwenye masala yetu ya aqida, ya itikadi. Naam, Allah atupe tawfiq. Darasa limeeleweka ndugu zangu. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala tujalie elimu yenye manufaa. Allah tuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie ucha Mungu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwekee wepesi katika mambo yetu. Yale ambayo tunayaona ni mazito mbele yetu, tunamwomba Allah tuwekee wepesi. Yale ambayo tunaona hakuna njia ndani yake, basi tunamwomba Allah tufungulie njia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala waponye wale ambao ni wagonjwa miongoni mwetu, wale ambao wamesibiwa na maradhi, Allah wape afya na siha iliyokuwa njema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuongozee vizazi vyetu. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا اعتدلوا وسدوا الخلل. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سلام. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.